Actes chapitre 12, balifunga Pierre mu prison katikati ya usiku, dunia yote ile saa plutôt ile wakati bote balikuwa mu busiku, calendrier ya Barome ilikuwa ni busiku, mais katikati ya usiku aseme mwangaza ikashukia Pierre mu prison. Mais niulize, aye mwangaza nashuka mu prison, mais balinzi ya Pierre bakabakia banalala. Mu terme ingine ni lumière ingelikia tu angazia Petro, bengine balipashwa lala juu abo biko mu ténèbres. Yesu akufanyie mwangaza yenye wakati wengine maadui yako batalala, wewe utakuwa unaangaziwa. Narudilia, wewe utakuwa unaangaziwa. Ilikuwa katikati ya usiku. Katikati ya usiku haiko wakati ya nuru, lakini ile katikati ya usiku nuru ikatokea. Wakati wengine watakuwa mconfusion, Yesu akuangazie kama nuru, akuletee siku katikati ya usiku kwa wengine. Mwenye iko na Yesu iko éclairé, iko mwangaza. Mwambie uko nuru. Mu terme ingine ni hivi, ukishapata Yesu, sa vile point de départ ya élévation yako, il faut ukutanane na mtu nuru mwenye pia anaweza kuwa éclairage kwako. Ngoya ni kwa ile njo monde relationnel, make njo relation. Na kuambia unaweza kuwa ulikuwa unapigwa, amekutanana na relation ya maana, kupigwe naisha na unakuwa mtu wa heshima. Njo maana usizara wake mtu mwenye Mungu alikutilia karibu. Ni mwangaza, ni projecteur ya maisha yako. Kuko domaine yenye unaweza kuwa huko mu ténèbres, kumbe yeye njo domaine ya lumière yake. Akiprojete tu nani yake kwako, projection yake ikikuwa tu kwako, watu yote batakuona. Nataka hii ukubaliane na mie kama Yesu alikuwa lumière, mais Jean naye ni lumière. Ku Jourdain balikuwa hawajue lumière ya Yesu mpaka Jean amprésente. Ile kuprésenter Jean, Yesu kukuwa présente na Jean, njo watu yote wakakubali Yesu. Kuko mtu akikutetea hakuna mwatakupingaka tena. Ile kubaliana na mie kama ko mwenye wakikuona naye mulimwengu ya roho ni mwangaza ya ajabu na Mungu alishampatia kibali, hawatakupingaka tena. Na Mungu akutanishe na mtu wa maana mwenye atakuwa mwangaza yako. Bakita kuchezea yako, Mungu akupatie ba mwangaza, ba politicien mwangaza kwako, hata president kwa relation yako, nani atakuchezea yako na uko urafiki na president? Bakisikia tu appel, president anaanza kulomba huruma mbele ya wakati. Kuko watu batashuka chini yako juu Mungu atakuconnect na mtu wa maana. Na niseme kwa mwaka unaokuja, Bwana kuconnect na watu wa maana ambao watakuangazia kimaisha. Ulipokuwa kiwango cha chini, Bwana akupandishe ngazi ya juu. Mwangaza ya tatu haraka ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mwangaza. Actes des Apôtres chapitre 13 verset 47 à 48. Biko naambia Paul kama yeye ni lumière. Car ainsi nous l'a ordonné le Seigneur. Sikia, je t'ai établi pour être la lumière des nations. Mtumishi wa Mungu ni mwangaza kubwa sana. Wakati maisha yako ilikuwa mugiza, ukafika ku Jehova Nisi, mwangaza ya uponyaji kakupata. Ulikia mgonjwa, mwangaza ya uponyaji kakupata. Na leo haukuwake tena na magonjwa. Kuna wengine walikuja na kichaa, mwangaza ya utendaji na muujiza ikamwangazia. Ukikuwa na mtumishi wa Mungu, sikuwa namuona mtu, kuwa najua huu ni nuru yenye Mungu aliniletea juu niangazie maisha yote. Tuko pamoja? Maana yake unaweza kuwa ulikuwa chini, na ukikutanana na mtumishi wa Mungu unainuliwa. J'aime ce que l'apôtre Paul est en train de dire. Apôtre Paul anasema nous paraissons, tunaonekana kama maskini, lakini tunatajirisha. Paulo hakusema tunaonekana maskini, tunaonekana kama. Kukua kama haimaanishi niko. Mnanisikia? Kukua kama haimaanishi niko. Tunaonekana kama maskini, lakini tunawatajirisha wengi. Mu terme ingine, msikuwe na waza tuko wa maskini, tunaonekana njo vile juu apparence inadanganyaka, lakini ndani yetu kuna yule alibeba umaskini wetu ili tuonekane kuwa matajiri na kuwatajirisha Wengi. Na nifungule parenthèse muhii na tatu elewesha hivi, ukibarikiwaka usikulake wepeke, kuwa baraka kwa wengine, kuwa msaada kwa wengine. Usione mtu iko nateseka na umepata kitu kutoka Mungu, umwache mumateso. Saidia ye, ile ni akiba yenye uko nafanya ambao kesho inaweza kukuletea wema kwako na kizazi yako. Usibarikiwe ukule we peke. Kuwa msaada kwa wengine, kuwa nuru kwa wengine, saidia wengine ili utakapopita hata kizazi chako wavune mema uliyafanya. Manake point de départ munuru wa kwanza ni nani? Jibia, wa kwanza ni nani? Ambia jirani, ukikuwa na Yesu utainuliwa. Après Yesu ni mutu. Mutu naye ni nini? Ambia jirani, après Yesu tafuta mutu anaweza kukua njia yako ya kuinuliwa. Mnanisikia? Après mutu, mtumishi wa nani? Manake Yesu ni njia ya kuinuliwa. Mtu mwe Mungu ananiletea ni njia ya kuinuliwa. Na mtumishi wa Mungu ni njia ya kuinuliwa kwangu. Ile hayo mifano iko mingi mu Biblia. Sauli alipotezaka punda za babake, alikuwa anazitafuta kazikosa. Sali kutanana na mtumishi wa Mungu. Pali apate punda zalikia impolitesse spirituelle. Impolitesse spirituelle ni wakati yenye mtu anakuambia uko bure, usimeze. Jibia ye ile ile saa. Mwambie mimi niko bure aye alors que niko na Yesu number 1. Siwezi kuwa bure na niko na mwenye ni wa valere mumie. Hautaenda fasu, mwambie wewe njoo hautaendaka. Mie ndaendaka. Imeandikwa mtu atakula nini? Matunda ya gusa jirani, mwambie basi na kuambia vya mubaya ubakie mudeni. Mwambie ulale siko na kulalia yako. Kuwa na mujibia ile ile sama nakwambia buwerewere, jibia ye ile ile. Mupe cash. Oh, wewe utakufaka maskini, mwambie mie siko maskini, alikufa maskini juu mie nitajirishwe. Oh, wewe hautavuka hii mwako, mwambie wewe njoo utabakia 2023, mie na familia yangu tutakanyanga 2024 mpaka vile tutakonsome miaka zenye Mungu alituandalia kuishi kudunia. Nani atakulaani na Mungu alishakubariki? Nani atakutakia mabaya na Mungu anakukusudia mema? Hata Balaamu alitaka laani Israel, Mungu alimzuiza. Na inua mkono ya kuume leo chini ya madhabahu hii ya Jehova Nisi, juu ya madhabahu hii nasema kila aliyekulaani tunaondoa laana ile na baraka ikufuate kwa jina la Yesu. Kila aliyesema wewe ni wa chini atabakia chini, wewe utainuliwa. Kuko wengine wataona vile uko na panda, kupanda ndani ya heshima. Kuna wengine walikuita kabwela, kumbe wao ndio watabaki wa kabwela. Wewe utainuliwa na utashuhudia matendo makubwa ya Bwana. Usiruhusu mtu akuminimize. Ndani yako muko Mungu mkubwa. Gusa jirani mwambie moyo muko Mungu mkubwa. Usikuwe na lala mudeni ya maneno ya haina maana. Amen. Ngoja nikupatie fungulo ingine na njoo ya mwisho nafikiri kwa leo. Juu wakati huku nyuma mnaona vile wakati kwa naambia toka toka toka, maliza maliza sasa. Sikia. Nuru après kushuka. Musikie hii ni pensée scientifique mais itabasaidia spirituellement. Mai haikupanda mai mbinguni. Parce que iko impossible ukamate mai yenye iko liquide uitupe ipande. Impossible. Kuko tu formule moja yenye napandishaka mai mbinguni. Njo yenye wanaitaka transformation. Bebalisomaka kuma mnakumbuka juu ya maetape ya mai. Mnakumbuka? Okay. Sa mwangaze na shukake napiga mai. Mai naona mwangaza. Kale kajoto ka mwangaza kanaanza kapandisha mai mumoshi. Njo wanaitaka muvuke, vapeur. Manake mai haikupandaka bila transformation. Pour que tu connaisses l'ascension, tu dois accepter la transformation.
Si tu n'es pas transformé, il n'y aura pas d'ascension pour toi. Kama uitike Yesu akubadilishe, hauwezi inuliwa. Kupokea Yesu ni etape moja, lakini ni hatua ingine kuitika Yesu akubadilishe. Hauwezi enda mbinguni na ile ile hali yako, inuliwa hivi hivi. Haiko vile, lazima kukue vitu vyenye Mungu atakunyang'anya. Oh la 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 la. Mai ilikuwa na état liquide, maana ilikuwa na mai yake, mai mai. Mais pour que ipande, Mungu anaiambia il faut mwangaza ikugeuze, usibakie mai, ugeuke muvuke. Maana mai yenye liitika kukua muvuke njo yenye lipanda. Oh, ile kupanda ya vapeur njo ascension ya mai, njo elevation ya mai ile. Sasa jirani umwambie ukitaka upande, badilika. Hauwezi panda na haubadiliki. Kuko tabia zenye ifo uache. Iko inconcevable. Wewe mama mzima, narudilia, wewe mama mzima, marafiki yako tu ni bufiefie. Hata Biblia inasema fréquente les sages et tu seras. Sasa wewe mama mzima, marafiki yako ni bafiefie tu badogo. Uko unatafuta nini kule? Hange na mtu mwenye anazoeaka ikala na vikundi vikundi. Huyo hata badilikaka, kikundi ndio itamubadilishaka. Yesu, oh la la, mtu anipe amen. Sikia, Mungu sali geuza mai. Si mnaona kama alitenga mai ya yulu? Manake kama haujifunze kujitenga na watu wa moya be habana maana, hautainuliwaka. Tuitikiane, haiko kiburi kuachana na mtu munaona hana mafaa kwako. Ukiona mtu yuko na kupondea muda bure, tengana naye. Pengine usibalage hata. Mbona uonekanake tena, mwambie tu kazi mingi, occupation mingi, sikufundishe roho mubaya, lakini huko mtu mwenye ukijikokotea ndio mwenye atakuwa blocage ya maisha yako. Wengine jitenge nao, badilika. Kama huyabadilika, hata kupanda ya Yesu akupandia n'importe où. Alikufia Golgota, lakini akupandia Golgota. Alipandia kumlima wa Mizeituni. Golgota ni fasi ya kuachever mission yangu. Mekurudia kwenye nitokaka sitapandia Golgota. Juu Golgota kuko ba mingi benye biko pale benye habaniamini yake. Mais ku Mont des Oliviers bote biko pale ni bananiitika. Maana uko kundi yenye ukikuamo unajikokotea maadui pale uendelee bana kukokota, bana kurudisha nyuma. Mais ukikuwa na benye biko na nature baisha kuelewa pale wakushushe njoo benye batakupandisha. Sasa jirani umwambie jitenge na wamoja juu upande. Mkanisa usikwe mwile mabikundi ya mabisodo ya maneno maneno ya kuangalia benye balivala. Mnaweza tulikiangalia bakuvala hapa, tulikia onana na Yesu hapa. Hata haunione kama Yesu ananiona ile natosha. Hata haunisaidie kama Yesu ananiona itanisaidia ile. Acha ikala na watu benye habana maana kwako, banana na benye batakufalia. Sijue kama niko nasikilika. Namalizia muile kujiséparer, tu dois savoir garder ta constance. Il faut ukuwe na constance. Unabakia kama ulikuwaka fort il y a 10 ans. Il faut mwalikuona 10 ans passé akuone leo aone hauko ule ule meushapanda. Na natafungua mzoga mwe na nimalizia hapa. Deutéronome chapitre 29 verset 5. Mungu iko nakumbusha Israeli. Anawaambia msisahau kama mie Mungu niliwaongoza mu désert. Na mule mu désert nguo zenu mu 40 ans hazikuchaka. Na kiato, hapana viato. Kiato haikuchaka. Oh mon Dieu, quelle profondeur. Comme la parole est merveilleuse. Comme la parole a toujours eu sa portée révélationnelle. Lorsqu'on parle de la part de Dieu, il y a des choses que le Seigneur nous révèle. On peut unasema merci Seigneur kwa hii ufunuo. Israël aye mtu ataishi na nguo pendant 40 ans mu désert na haichu yake.
Hayataishi na kiatu. Mterme ingine, mtoto akizaliwa na banamuuzia kiatu au banamshonea kiatu, juu hakuna kwenye batenda uzia viatu, maana kiatu yake itakuwa na jiadapte na mwili yake. Akikomala kiatu naye narefuka, akikomala nguo naye na vimba, na iko propre kila leo. Nifungule kwa parenthèse, Mungu akikuinua hata kupatia vyenye vitakuacha, atakupatia vyenye vitabanana na we mpaka heshima ibakie mwisho hadi mwisho. Siamini Mungu akukubariki juu ulie kesho. Naamini mwenye anakupatia utukufu juu ya utukufu, baraka juu ya baraka. Aye kiato haitaozea kumutu, lakini anakuwa na jidevelope no pendant 40 années, décennie nne. Kumbe Jeremie ndio iko na réponse. Niongee nisiongee? Jeremie ndio ananipatia réponse. Jeremie 50 verset 17. Muisome nami. 50 17 inasema ya Jeremie. Tusome tu ile mwanzo. Israël est une quoi? Sema Israeli ni kondoo. Ambia jirani Israeli ni kondoo. Kesho yangu kama manguo zao hazikuchakaa ni juu ni makondoo. Kondoo haikuwa na viatu mbili. Inakuwa na kiatu yake moja inazaliwa nayo njo sabo. Na please kondoo iko na komala, please sabo inajiadaptaka kumwili yake. Please kondoo iko na komala, please ngozi yake iko na jiadapte ku yeye. Manake kama manguo hazikuchakaa ku Israel na viatu havikuharibika, ni juu ni makondoo vyenye balizaliwa navyo viko na komala navyo. Baraka yenye Mungu alikuandaliaka haitakuachaka. Please utapanda, please nao itakuwa gonfle. Na nitabirie mtu mwa Mungu amtume Tikiko kenye alikuandalia kisikukimbie. Narudilia kisikuache, kivimbe na we. Ukipanda upande na pesa, upande na heshima, upande na utukufu, upande na mafanikio, yote lazima upande. Ninaona watu wenye mu 2024 gloire itakuwa na itajiconforme kuwe. Kutakuwa cohesion kati ya we na vyenye Mungu atakufanyizia. Jina yenye Mungu atakupatia hakuna mwenye ataikunyang'anyaka. Niseme na we ni kondoo. Juu Yesu alisema yeye ni mlango wa kondoo. Kama ni mlango wa kondoo, manake siye njoo makondoo. Kondoo vile nakomalaka na ngozi yake na inakomalaka na kiato yake au sabo, na we njoo vile baraka zako zitaendelea na we, ushuhuda wako itaendelea na we, kupanda yako itaendelea, hautashushwaka chini. Vya kusema ni vya mingi me. Bwana atubariki wa asubuhi ya leo. Bwana, mimi narudilia fe nini? Gusa jirani mwambie lazima upande na hakuna vile batakunyang'anya. Oh, balozi bananyang'anyaka. Banyang'anye wengine, wewe uko kondoo, hakuna kenye batakunyang'anya. Oh, banalogaka, baloge wengine, wewe hautalogewa. Simama kidogo.